Mpatie.
So hii pesa imetoka kwa fellow, sisi wote si ni workers. Tumechanga sisi kama tu binadamu, sisi wote ni binadamu na tuwezi ruhusu ugonjeke na sisi tuko hapa. So kila mtu ametoa enye kidogo yenye alikuwa nayo. Sasa mi nakuhami nakupea, uende ujitibu na okay, ujitibu yenye tabaki kidogo, at least ubaishe fruits kama utapewa ruhusa. Hizi pesa imetoka kwa fellow Kadamas, fellow Shagala, watu wa Masada. Uende ujitibu na mimi nakuombea upone. Wewe ni kama dadangu mdogo ama si dadangu mkubwa. Na siwezi
Si niko na kamkono moja.
na kidogo. So uende ujitibu na Mungu akusaidie upone.
Guys, nimekosa la kusema. Nimekosa la kusema kwa sababu Beatrice Mukami ni mgonjwa sana. Because hiyo information nilipata last week on Thursday, nilikuwa nimeishia kwa Facebook na agent alikuwa amesema msichana atarudishwa nyumbani on Sunday. I'm afraid that condition yake ni mbaya na wale wasichana wenye wako pale kwa ofisi wanasema hali yake sio nzuri. Huyu msichana anaitwa Beatrice Mukami, alipelekwa Saudi Arabia na agency inaitwa Starnet Agency ya David Chege ambaye ni agent, na ako kwa ofisi ya Saudi Arabia ya Masada Dammam. This office, msichana wao amekufa kwa hiyo ofisi one week ago na wamelazimishwa kuikeep as a secret. I'm feeling so emotional because hatujui ni nini itaendelea. Sijui kama TikTok watatoa hii video, but nataka kuambia watu, mumeona vile wasichana wanachanga pesa wampeleke hospitali, meaning they don't have insurance, na hata hiyo pesa haitamsaidia kwa sababu haitampepa kutoka pale, hawatakubaliwa wampeleke hospitali. That is what is happening behind the scenes. David Chege wa Starnet Agency, 0725 811 516. Ulikuwa umesema msichana atarudi Kenya on Sunday, hajarudi. We have watched some of our sisters wanakufia kwa ofisi hivi hivi. Tunajua ni faida kwa watu kwa ofisi, but we are not going to lose more lives because of irresponsible agencies. Masada Agency in Dammam, try your best and make sure that this lady, she has returned back to Kenya safe and sound. Na nataka watu wa The Lucky Mum Family mnisaidie kushare hii video. Namba ya ofisi ya Masada ni +966 613 849 370, +966 613 849 370. Manager wao anaitwa Real, Mr. Real, na namba yake ni +966 540 810 17. Na kuna Indian coordinator supervisor anaitwa George, namba yake ni +966 582 204 125. The reason why I'm sharing this information, hizi ni vitu zimekuwa zikifanyika kwa hii ofisi ya Masada. Like one of us has already died one week ago na wameambiwa waifanye secret and they are there watching mwenzao akielekea kukufa next. Wanachanga pesa, hawana namna. Watu wamejazwa kwa ofisi ya Saudi Arabia, Masada Dammam, Kenyan Embassy in Saudi Arabia. You have to be At watch. This is your work. Huyu msichana muone vile atasaidika kutoka kwa hiyo ofisi arudishwe Kenya. Hao wasichana wako hapo, wako hawana kazi, they are desperate with life, wanang'ang'ana kuchanga pesa, wanamwekelea hiyo pesa kwa kichwa, haijamsaidia, ako mgonjwa sana. Guys, naomba mnisaidie kushare hii video ifikie the Destiny Helper. David Chege of Starnet Agency Kenya, tafadhali. Do something to save Beatrice Mukami. Masada Office of Saudi Arabia. One of our sisters died 1 week ago. You have kept it as a secret. This one is very sick. You are just assuming because munajua mtavuna nini. Watu wanisaidie kushare hii video bila kupumzika. Namba zao nitazipini pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, nitaziweka kwa YouTube The Lucky Mum Debra Nyanchoka, nitaziweka kwa WhatsApp groups. We must make this world a better place for everyone.